Katika Benki ya Dunia, lakini vile vile ni msimamizi wa mradi huu wa mafunzo ya ufundi. Kama tulivyojionea, kuna mapinduzi makubwa yamefanyika. Kwanza kwa kubadilisha mitaala ambayo imeshirikisha soko la ajira kwa maana ya waajiri, lakini vile vile kuweka mazingira ya ufundishaji na kujifunza katika hali iliyo bora zaidi. Tumetembelea maeneo mbalimbali kwenye karakana, kwenye madarasa, muona vitu vikubwa sana vilivyofanyika. Kwa hiyo kwa kweli hili ni juhudi kubwa sana ambazo serikali imezifanya na tunazipongeza. Na sisi kama Benki ya Dunia tuko tayari kushirikiana na serikali katika hatua zote zinazohitajika kuhakikisha kwamba serikali inatoa mafunzo ambayo yanahitajika na soko la ajira. Lakini vile vile nikipongeze chuo kwa kusimamia mradi huu vizuri, na tunashukuru kwamba kile kitu ambacho chuo tulipanga nao tukifanye wanakifanya na wanakitekeleza vizuri. Nipongeze vile vile serikali pamoja na chuo na vyuo vyote ambavyo vinne vinavyoshiriki kwenye mradi. Imefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaongeza udahili wa wanafunzi, hasa wanafunzi wa kike. Kama tulivyoona kwamba wakati mradi unaanza tulikuwa na 10% ya wanawake ambao wanashiriki katika mafunzo, hasa katika hizi fani ambazo tunaziita ni ngumu, ni za kiume zaidi, ambazo tunaita ni fani za sayansi na teknolojia, hasa za uhandisi. Lakini sasa hivi kama tulivyoambiwa tangu jana, tunaona kwamba udahili umeshafika 26% na imani katika chuo hiki ni zaidi ya 26%. Hii ni kwa kweli ni mafanikio makubwa sana na tunawapongeza sana. Na kwa upande mwingine sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na nyinyi. Tunazidi kuwashauri kwamba tuongeze juhudi kubwa, tuhakikishe kwamba haya majengo kufika mwezi wa kwanza yao yamekamilika na wanafunzi waweze. Niongee katika dola, ni pesa za Kimarekani milioni 22.5, lakini mradi mzima una dola milioni 75.
Naitwa Kosam Joseph, ni mratibu kanda wa mradi wa EASTRIP kwa nchi tatu, Ethiopia, Kenya na Tanzania. Labda cha muhimu ambacho naweza kuongelea kwa vile sisi kama Inter-University Council for East Africa au Baraza la Vyuo Vikuu la Jumuiya ya Afrika Mashariki tumepewa jukumu na Benki ya Dunia kuratibu huu mradi kwa nchi zote tatu, ambao tuna vituo vya umahiri jumla 16, 7 viko Ethiopia, 5 viko Kenya, 4 viko Tanzania. Na chuo cha usafirishaji cha Tanzania ni moja wapo ya vituo mahiri ambayo inaangazia zaidi masuala ya ufundishaji wa marubani na wahandisi wa masuala ya ndege. Kwa upande wetu sisi kama Inter-University Council for East Africa tunaona mradi huu kuwa ni wa muhimu sana, hasa ukizingatia kwamba hivi vituo vya umahiri, kwa mfano chuo cha usafirishaji hiki sio tu kwamba ni chuo cha Tanzania, ni chuo cha kikanda, kwamba tunategemea masuala yote ya ufundishaji mambo ya rubani na wahandisi wa ndege kutoka nchi zote za ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuja kusoma hapa. Na ni kwamba tunafungua pia ajira tu, si tu kwa wahitimu wa chuo hiki, lakini pia wahitimu wa chuo hiki wanaweza kwenda kufanya kazi katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki na zaidi ya hapo, kwa sababu unajua kama masuala ya urubani na uhandisi wa ndege ni nafasi ambayo ina wataalamu wachache sana duniani. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchango wa chuo hiki utakuwa ni mkubwa sana tu si kwa Tanzania, lakini kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kanda yote kwa ujumla.
Mgaya ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Leo hii tumetembelewa na timu ya mradi wa EASTRIP ambao unafadhiliwa na serikali yetu kupitia Benki ya Dunia, ambao ni mradi wa kikanda kama mlivyosikia kwa mwakilishi wa wizara. Na sisi Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tunatekeleza mradi huu kwa kuanzisha kituo cha umahiri katika usafiri wa anga. Sasa kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambao mwanzoni kabisa waliona kuna umuhimu wa kuanzisha hiki kituo ambacho mafunzo yake ya usafiri wa anga tulishayaanza, lakini kwa hatua ya chini sana. Na baada ya kuona kwamba serikali imewekeza sana katika usafiri wa anga, kama mnavyojua, ununuzi wa ndege na kufufua shirika la taifa la usafiri wa anga ATCL, na kwa kutambua kwamba shirika hili linahitaji wafanyakazi wenye umahiri ambao kwa mara zote walikuwa wanapatikana nje ya nchi. Sasa serikali ikaona kwamba ni vizuri basi kutoa fedha kwa ajili ya kuanzisha hiki kituo ambacho kitatoa wataalamu wa usafiri wa anga na kwa kufanya hivyo kukuza soko la usafiri wa anga Tanzania, ikiwepo shirika letu la ndege. Sasa ninapozungumza wataalamu wa usafiri wa anga, tuna wataalamu wa aina kuu mbili. Kuna wataalamu ule wa operation na management na kuna wataalamu wale wa uhandisi. Sasa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa sasa kimeshatoa wahitimu katika wahudumu wa ndani ya ndege ambao wanajulikana kama cabin crew, na pia tumeshaanza kutoa wahitimu katika fani ya aircraft maintenance au wahandisi wa ndege ambao ni kwa ngazi ya degree pamoja.